Kuna jezi mbili hapa za goalkeeper. Goalkeeper unajua wanasema wataalamu iwe na crazy color.
Lazima uwake.
Hizi ni jezi za goalkeeper kama zinavyoonekana hapa. Yes.
Huwezi kukaa golini ya uwake unavaa nguo za msiba msiba bwana.
Watu wanauliza kwamba maswali baadaye, maswali baadaye, jezi kwanza. Hizi ni jezi za goalkeeper. Sawa. Sasa hizi njoo bwana. Na hizi sasa ndo bibs ambayo utaitumia kwenye mazoezi. Tutakuwa na bibs ambayo iko kit kabisa vizuri kwa ajili ya training. Kwa hiyo hakuna ambacho tumebakisha. Na kama mnavyofahamu kwenye football, kaa hapa, kaa mpe kiti cha kaa. Kaa. Kwenye football bwana, sasa hivi lazima tupate watu wanaitwa wahamasishaji, watu ambao wanakuja kuhamasisha ili watu wengi waje kwenye mechi zetu. Sisi GSM Football Club tuna wahamasishaji wengi, lakini kwa leo tumemchukua mmoja ambaye tumekuja naye hapa, anaitwa MC Mboneke, ambaye televisheni ya taifa hiyo Okoto. Anaitwa MC Mboneke ambaye ni mmoja katika kundi kubwa la wahamasishaji wetu ambao tuko nao wa GSM Football Club. Kwa hiyo nitampa dakika chache awasalimie na waeleze hii timu imepanga kufanya nini kwenye idara hii ya uhamasishaji kwenye michuano hii. Karibu bwana Mboneke.
Okay, thank you.
Thank you.
Okay, ndugu waandishi wa habari.
Ah, hataki sauti hiyo.
Okay. Okay, thank you. Hi, majority. Thank you, high table. Okay, kama alivyosema hapa Ally Kamwe, Genius Man. Ni kwamba sisi hapa GSM FC sisi tumejipanga. Nataka niwaambie kabisa hii hapa ni timu sio ya timu, yani ni timu ya bilionea. Tumetoka kwenye milionea tunakuja kwenye bilionea anaitwa Ghalib Said Mohamed. Okay, lengo letu ni nini sasa? Lengo letu sisi tukiwa kama GSM FC, lengo letu ni nini? Ni kama nilivyosema, ni kuchukua hii hapa kombe ambalo liko mbele yetu sisi, na tumejipanga, na hii hapa ni timu kubwa kuzidi timu yoyote ile pale East Africa, yani Afrika Mashariki. Sio yani timu, yani niseme ni timu kubwa. GSM ni timu kubwa, GSM FC ni timu kubwa kuzidi hata hizi timu zinazoshiriki aidha ligi kuu. Siwezi nikataja, ila katika orodha yenyewe inaweza kashika nafasi ya kwanza kwa sababu ni timu ambayo ina pesa, inaweza kafanya kila kitu. Hivyo sasa niwaambie kwamba wale watu ambao wanatutazama aidha mashabiki wa GSM United, nasema wajiandae kikamilifu, maana tutafuturu nao. Nasemaje? Wale pale mashabiki wa GSM United na wadau wote, nasemeje wajiandae, maana tutafuturu nao. Hatari.
Sawa.
Unataka irudiwe? Wewe cha msingi tu uje pale kwenye viwanja uone timu yetu inafanyaje. Na sisi hapa timu yetu ya GSM FC ni timu ambayo itakuwa inapiga zile pasi pa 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 pe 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 pi pi po, hatunaga pupupu. Okay.
Ishia po.
Nahisi nikimaliza sana, nikiongea sana, sisi ni watu wa vitendo.
Sahihi, sahihi, sahihi. Sawa, shukrani.
Sana.
Shukrani sana bwana. Huyu ni MC Mboneke, ni one of the best comedian ambaye tuko naye hapa nchini. Ni comedian ambaye amehamasika na amekuja kwa ajili ya kuihamasisha timu yetu ya GSM Football Club iweze kuwa na wadau wengi zaidi. Na tunawakaribisha kama kuna wahamasishaji wengine, karibuni. Hii ni timu ya bilionea. Sawa bwana, wewe usiwe na wasiwasi kuhusu lolote. Hii ni timu ya bilionea. Kama wewe ni mhamasishaji unataka uje kuhamasisha kwenye GSM Football Club, milango iko wazi. Karibu, tutakupokea na mambo yatakuwa vizuri. Mboneke sasa nenda kapumzike. Nenda kaandae vitu bwana.
Okay, nikapumzike.
Kapumzike.
Haina shida. Thank you.
Kutane kwenye futari jioni.
Kapumzike.
Timu inaofuturu hii.
Sawa. Sasa swali la mwisho la msingi kabisa. Technical bench. Timu inafundishwa na nani? Unaelewa eh?
Maana yote hii ni mipango, lakini nani ni mtaalamu wa ufundi pale ambaye ataiongoza timu yetu kwenye kuchukua ile? Tulikuwa na kikao kirefu sana mimi na meneja hapa, lakini tukiwa na kikao pia na wadau wa hii timu akiwemo rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Saidi. Tukawa na kikao na bosi mwenyewe Ghalib Said Mohamed. Tulikuwa tunafikiria tuchukue Nabi Kikwe, tusio waongo, afundishe Yanga mchana, jioni GSM, lakini tukaona tunaonekana kama tumetumia nyundo kuua sisimizi. Kwa hiyo bado tukasema Nabi wewe pumzika. Kwa hiyo baada ya kupitia CV zaidi ya 500 ambazo tulizipata kwenye kutafuta kocha wa GSM Football Club, hatimaye tukapitisha jina la mtaalamu mmoja. Na huyu mtaalamu ni mtaalamu ambaye duniani peke yake ana vyeti vya CAF na FIFA. Unajua itokee kwa kila mtu eh? Unakuwa na cheti cha ukocha cha CAF na una cheti cha ukocha kinachotambulika na FIFA. Yaani wakija CAF kagua wanaokuta humo, wakija FIFA kagua wanaokuta humo. Kocha wa daraja la juu kabisa. Tukasema huyu bwana tumekubaliana anakwenda kutuvusha kutugea huu ubingwa wa Ramadhan Cup kwa mwaka huu. Tukafanya naye mawasiliano, akasema ofa yake, na ile ofa ilikuwa ni hela tu ya mfuko wa shati wa bosi. Ilikuwa inatoka hapa, wala sikuwa sio la kutafuta sana, ni mfuko wa shati. Bosi akasema haina shida, fanyeni mazungumzo naye achukuliwe kwenye timu yetu. Kwa hiyo mabibi na mabwana, tunao furaha kubwa kama GSM Football Club kumtangaza Bwana Musa Mbaya wa Neema almaarufu kama Trot Moloto ndio atakuwa kocha mkuu wa GSM Football Club kwenye michuano hii ya Ramadhan Cup. Huyu ni kocha mwenye CV kubwa ndugu zanguni, sio kocha ameibuka tu shimoni from nowhere. Ni kocha ambaye ameshafundisha mpaka ligi kuu ya Tanzania bara. Trot Moloto, vijana wanaojua football wanamjua. Ameshafundisha timu ya Ndanda Football Club kusini kule. Timu walivyoondoka na yeye imeondoka, haipo. Kaondoka na maarifa yake. Lakini ameshafundisha pia Kagera Sugar. Kwa hiyo ni kocha wa viwango vikubwa kabisa ambaye tumekubaliana kama jopo kubwa, huyu bwana kwa utaalamu wake ataifanya GSM Club ifanye vizuri kwenye michuano hii. Kwa hiyo kwa heshima kubwa, meneja, ningeomba tumtambulishe sasa kocha wetu Trot Moloto. Coach, karibu. Hamna maswali. Karibu sana coach.
Aulize
Ndugu zangu waandishi wa habari, huyu ndio kocha Trot Moloto, kocha ambaye ana vyeti vya CAF na FIFA, kocha mwenye uzoefu mkubwa wa mpira wa Tanzania, na tumeona huyu anaweza kushika heshima ya bosi tukachukua ubingwa wa Ramadhan Cup. Kocha, karibu sana, zungumza kidogo na waandishi wa habari waweze kusikia ahadi yako na nini. Bei usitaje, dau ambayo tumekupa usitaje.
Hakuna shida.
Karibu sana.
Hao yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru uongozi wa GSM kwa ujumla kuniamini na kunipa fursa hii. Inawezekana watu wakajiuliza, maana CEO umeongea vitu vingi sana kwamba ni kocha na CV kubwa kweli, of course nao CV kubwa, lakini kwa nini nafundisha GSM? Kwa sababu GSM ni brand kubwa nchi hii na wana uongozi thabiti. Ndio maana tukakubaliana kwamba mimi niwe mwalimu katika kipindi cha mashindano. Na niwaambie kitu kimoja kwamba GSM sijaanza kufundisha leo. Kwa tuna programu zetu za kila mwezi, kila wiki tunakutana Gymkhana, mimi ndo mwalimu. Kwa hiyo nina imani kupitia uongozi wa GSM na management niliyokuwa nayo, manager Kibwana, benchi langu la ufundi, tutapata matokeo na ubingwa tutauleta GSM.
Inshallah. Inshallah. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama GSM Football Club hatuna mashaka yoyote na uwezo wa Trot Moloto. Ni kocha ambaye anaujua mpira wa Tanzania vizuri, anawajua vijana wa Tanzania vizuri, na hata wachezaji wengine ambao wanashiriki hizi timu nyingine, kama kuna timu sikia inaitwa sio Mkwabi sijui nini, baada ya kupata taarifa kwamba Trot Moloto yupo huku, walituma maombi mengi wajiunge na timu yetu, lakini tukawaambia kanuni za mashindano wachezaji 20 tu, nyi wengine kaombeni Mungu huko, bilionea ashapitisha wa watu, tupo na kocha wetu na inshallah tunakwenda kuchukua ubingwa wa Ramadhani Cup kwa mwaka huu. Kwa hiyo kocha, karibu sana.
Asante sana.
Nikuhakikishie unafundisha timu kubwa kuwahi kutokea kwenye Ramadhan Cup. Haijawahi kutokea timu kubwa kama hii. Hii ndio timu kubwa zaidi kwenye historia ya michuano hii, na tunaamini kwa uzoefu wako, kwa elimu yako ya mpira, ushakaa na wazungu ukasoma bana.
Shukuru. Sawa.
FIFA hawezi kutambua kama hujasoma na wazungu. Kwa hiyo kwa elimu yako utakwenda kuipa heshima kubwa, na ukiipa heshima kubwa hii timu, maana yake umemheshimisha na Gharib Said Mohamed.
Sawa sawa.
Bosi wetu hajawahi kufeli. GSM ni chapa kubwa, haya wadhamini wetu ni chapa kubwa, GSM Max ni chapa kubwa, ni chapa ambazo zinatakiwa ziheshimishwe na zihakikishe tunapata matokeo mazuri kwenye michuano hii.
Asante sana.
Kwa shukrani sana, na kwa muda huu sasa tumkaribishe meneja wa timu atugee programu nzima ya kutoka leo. Maswali bado. Programu ya timu kutoka leo muda wa iftari mpaka muda wa mechi saa 4 usiku. Karibu sana meneja bwana, kocha usiondoke.
Kocha usiondoke. Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Naitwa Kibwana Matokeo, meneja wa timu ya GSM FC. Ndugu yangu Ali Kamwe ameongea mambo mengi sana, na nafikiri katika taarifa za timu amewashibisha vya kutosha, lakini kocha naye amekuja amejitambulisha, amejielezea, naamini pia mmemwelewa. Na mimi nakuja kujazia tu katika swala zima la timu yetu, nikiwa namaanisha kwamba kwanza nataka niwahakikishie tumechagua wachezaji 20 bora kabisa. Nikisema wachezaji 20 bora inamaanisha bora kweli kweli. Wachezaji hawa 20 watakwenda kusimamiwa na kocha huyu mwenye uwezo wa hali ya juu, ili ule ubora wao ufanane kwenye kuonekana kwa watu. Kikubwa kwangu mimi, kwa nyinyi waandishi, si kuchambua matokeo, ila nataka mwende mkawaone hawa wachezaji na muwachambue wachezaji. Sijui na nimefahamika hapo bwana Ali. Mwende mkawaone hawa wachezaji na muwachambue wachezaji. Kocha atakuwa na wakati mgumu sana katika kupanga kikosi chake cha wachezaji wa kwanza na kuwafanyia sabu, kwa sababu hawa wachezaji wengi viwango vinalingana, na katika uchezaji wao mara nyingi wamekuwa wakionyesha juhudi na uwezo wao ndani ya uwanja. Kwa hiyo tuna kikosi cha wachezaji 20 walio na viwango vya juu na ni bora, na leo tutakutana hapa Salamanda Tower saa 11 na wachezaji wote tukiwa tunabadilishana mawazo, lakini vile vile tukivuta muda wa kufuturu pamoja. Tutafuturu pamoja hapa hapa Salamanda Tower na wachezaji wote, na baada ya kufuturu tutapata wasaha wa kutazama timu yetu ya taifa, Taifa Star.
Ndio.
Kama mnavyojua leo inacheza. Kwa hiyo kutokana na majukumu tuliokuwa nayo au waliokuwa nayo wachezaji, watakuwa na muda mchache sana wakisema waende wakatazame, lakini watawasapoti kwa kuwatazama katika runinga. Na baada ya kutazama Taifa Star, tutajipanga moja kwa moja kuelekea uwanja wa JK Park kwenda kucheza mechi yetu ya kwanza. Tukitegemea tutaenda kuonyesha kiwango ambacho sisi tumekiona kwa wachezaji hawa. Jana mmetazama mechi, mmeona ladha ya mechi ile, na mimi niko hapa kama shuhuda kuhakikishia kwamba kile mlichokiona jana leo ni kitu kingine tofauti kabisa. Yaani leo ni kitu kingine tofauti kabisa. Nikiwa namaanisha zitapigwa pasi nyingi sana na vitaonekana vitu vingi sana pale ambavyo washabiki na wapenzi wa mpira mara nyingi wanapenda kuviona. Lakini hatutaishia baada ya mechi ya leo tu. Baada ya mechi ya leo Baada ya mechi ya leo, kwa programu ambayo kocha atapangia wachezaji, hii timu inaendelea kwenda kuwa pamoja, kufanya mazoezi pamoja, katika utaratibu ambao kocha atawekea, ikiwa ina maana tunawaunganisha wao kuendelea kuwepo katika mashindano pamoja. Sio vitu vya kubahatisha bahatisha. Najua katika mpira sio kitu ambacho huyu anatoka huku anatoka huku, mnakutana mnacheza. Hautoweza kuona uwezo wa kila mchezaji mmoja mmoja. Ni lazima watu wakae pamoja, washare walivyokuwa navyo, watengeneze urafiki. Ile bondi ndio huwa inaenda kutoa matokeo ndani ya uwanja. Kwa hiyo hii timu baada ya mechi ya leo itaenda kuwa pamoja, kufanya mazoezi pamoja na kujipanga kwa ajili ya mechi ya pili. Na malengo yetu ni kuchukua ubingwa, there is no any option. Na wachezaji wametuthibitishia kwamba watakwenda kupambana kuhakikisha wanaweka heshima ya mdhamini mkuu GSM na kumletea kombe hilo na furaha ambayo yeye angetaraji kuipata kutoka kwa wachezaji hao.